Mpenzi mtazamaji, karibu katika makala maalum inayoangazia uzinduzi wa mnada wa kimataifa wa mifugo mkoani Mara uliozinduliwa na Waziri wa Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Luhaga Mpina katika eneo la Kirumi mpakani mwa wilaya za Butiama, Rorya na Tarime, ambao utatumika kuuza mifugo ya mikoa ya kanda ya Ziwa, Kati na Magharibi. Serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi imezindua mnada huo mkubwa wa mifugo wa kimataifa ikiwa ni mkakati wa serikali kudhibiti utoroshwaji wa mifugo kwenda nje ya nchi, pia kusaidia ukusanyaji wa mapato yatokanayo na sekta ya mifugo. Mnada huo wa kimataifa utatumika kuuza mifugo kabla ya kusafirishwa kwenda nchi za ukanda wa Afrika Mashariki na nje ya ukanda huo, huku Waziri wa Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Luhaga Mpina akiwataja baadhi ya watendaji wa serikali kuwa wamekuwa wakifanya hujuma kubwa dhidi ya wafugaji hapa nchini. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mnada huo wa kimataifa wa mifugo mkoani Mara, waziri huyo wa Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Luhaga Mpina amesema kuanzia sasa hakuna mifugo inayoweza kusafirishwa bila kupitia katika mnada huo mkubwa. Kwa sababu hiyo, waziri huyo mwenye dhamana ya mifugo na uvuvi hapa nchini ametangaza kampeni maalum ya uboreshaji wa mifugo ili kuwawezesha kuongeza thamani ya mifugo, hatua ambayo inalenga pia kuleta mageuzi makubwa katika sekta hiyo ya mifugo na hivyo kuongeza kipato cha wafugaji na hivyo kuwaomba Watanzania kuunga mkono juhudi hizo za serikali.
Kwamba mnada huu ni mnada wa kimataifa, ni mnada wa kimataifa ambao sasa hivi mifugo itatoka sehemu mbalimbali, itapita hapa na itaenda kuuzwa maeneo mbalimbali ndani ya nchi, nje ya nchi na mahala pengine mbalimbali, mifugo ambayo itakuwa inapita hapa. Kwa hiyo katika mifugo itakayo inapita hapa, hivyo hawataruhusiwa watu kufanya biashara nje ya mnada huu. Watu wengine wataka kukwepa kufanya minada pembeni kule na nini, hawataruhusiwa. Wote watatakiwa kuleta mifugo ndani ya mnada huu. Kwa hiyo ninachotaka niwahakikishie wafugaji na wananchi wengine ya kwamba mnada tumewaleteni, mnada huu tunzeni, mnada huu tunzeni na toeni ushirikiano wa kutosha ili tuendelee kuuboresha na muendelee kunufaika nao, kwa sababu baadhi ya watendaji wa serikali wanashiriki sana hujuma hizi za kuhujumu wafugaji na kuwaona wafugaji hawana faida katika taifa hili. Na migogoro hii isiyoisha inasababisha wakati mwingine na sisi wenyewe tu watendaji wa serikali, kama hii inayoisema mipango ya matumizi ya ardhi. Kijiji kina wafugaji lakini hakuna njia ya kupita mifugo. Sasa kama hakuna kwenye kijiji njia ya kupita mifugo, huyu mfugaji apite wapi? Josho linatengenezwa, watu wanalima, linazungukwa lile josho, wataenda kuogesha wapi? Ng'ombe wanaenda kunywa maji mtoni, watu wamelima kote mle mtoni, hakuna kiongozi wa kwenda kuwakataza kwamba jamani, hapa itakuwa njia ya mifugo kuja kunywa maji, imelimwa kote, ng'ombe hao wakanywa wapi maji? Wengine wanashiriki, wanakamata mifugo inashikiliwa hata wiki nzima bila maji, bila malisho. Ni dhambi kubwa sana.
Amesema serikali imeamua kuboresha sekta ya ufugaji nchini kwa kutumia njia tatu ambazo zitawapa uwezo wa wafugaji kuchagua aina ya ng'ombe wanaohitajika kulingana na soko, huku akisema kuanzia sasa hakuna mifugo inayoweza kufa kutokana na magonjwa.
Sasa wito wangu kupitia nyinyi wafugaji wa eneo hili hapa la Butiama na mkoa wa Mara, la kwamba tusikubali tena mifugo yetu ife. Serikali itaendelea kutoa misaada, ruzuku kwa madawa na kuhakikisha kwamba inashiriki bega kwa bega na wafugaji kupambana na maradhi, kutoa wataalamu wa kuwashauri juu ya maradhi inayokabiliwa mifugo na kuhakikisha kwamba mifugo yenu inatibiwa, nayo tutafanya hivyo. Kwa ujumla tumejipanga vizuri katika kuhakikisha kwamba mifugo na mazao yake yanasimamiwa kikamilifu.
Lingine ni hili la serikali sasa, kwa sababu mfugaji unaweza ukawa na mifugo na nini, lakini mifugo hiyo ikashindwa kupata soko. Ndio maana tunafungua mnada hapa leo, na tutaendelea kufungua minada katika maeneo mengine mbalimbali ambapo kuna uhitaji wa kufungua mnada hiyo. Lakini vile vile kama serikali tutaendelea kuhakikisha kwamba viwanda vinajengwa. Nimefurahi sana kupokea taarifa hapa ya huyo mwekezaji, na ningefurahi kama leo ningemkuta hapa, ambaye anajenga kiwanda cha kusindika maziwa katika mkoa wa Mara. Mkoa wa Mara ulikuwa na viwanda nadhani viwili vya kusindika maziwa, lakini vyote vimekufa na vyote vimetelekezwa, vyote vilipewa wajanja, na matokeo yake wananchi wa Mara hawana eneo tena la kuuza maziwa yao. Saa nyingine hata wakati kumsisitiza, fugeni ng'ombe wa maziwa, zalisheni ng'ombe kwa wingi, wakauze wapi maziwa yao? Kiwanda hata kimoja hamna. Hapa Musoma kiwanda hamna, Mwanza viwanda hamna cha maziwa, utauza wapi? Matokeo yake utakuwa unamwaga maziwa haya. Sasa serikali hii inafanya kazi usiku na mchana. Uongozi wa mkoa tunawapongeza kwa kuhamasisha wawekezaji kuja kuwekeza ndani ya mkoa, kuja kuwekeza katika mazao ya mifugo, kuja kuwekeza katika mifugo. Endeleeni kutafuta wengine, na mimi wizara yangu itahakikisha muda wote waoneni hawa maprofesa hawa hawalali, hawakulala kwenye kusoma na hawatalala tena kazini, hawalali usiku na mchana. Na Mheshimiwa Rais kwa kuheshimu sekta ya mifugo, ndio maana kawapa profesa kabisa, ambao ni elimu ya mwisho. Hakuna tena profesa, hamna tena msomi mwingine zaidi ya profesa. Sasa akaona wafugaji awapelekee msomi wa mwisho ili matokeo, na kwa sababu wafugaji wamesahaulika kwa kipindi kirefu sana katika mahitaji yao, sasa aweze kuleta mageuzi yanayotakiwa, na akawaletea waziri ambaye hata ukimtazama tu kwa sura anafanana ni waziri wa mifugo. Uhitaji kuuliza kwamba ni yupi katika hao.
Mheshimiwa Mpina amewataka wafugaji wasikubali tena mifugo yao kufa kwa kukosa dawa, na kwamba serikali itaendelea kutoa ruzuku mbalimbali katika kupambana na magonjwa ya mifugo, na kwamba serikali imejipanga kusimamia mifugo na mazao yake ili kuwezesha sekta hiyo kuchangia uchumi wa wafugaji, wilaya, mikoa na taifa kwa ujumla.
Tunapoanza hizi kampeni za kuboresha mifugo, iungeni mikono. Sasa hivi tuna kampeni kubwa ya matumizi ya madume bora kwa ajili ya kubadilisha kosa ya mifugo yetu tuliyo nayo. Tutahakikisha kwamba mtakuwa na matumizi mazuri ya kupata dume safi ambalo litapanda majike na kutoa zao zuri la ng'ombe. Lakini vile vile imeelezwa hii uhimilishaji, artificial insemination, ambayo na yenyewe tunaitangaza na tumezindua, na tunataka wananchi wengi waige huko, kwamba unadunga sindano ng'ombe wako unapata mnyama unayemtaka, mwenye ubora unayemtaka. Na sisi tunazo ng'ombe bora, tunazo ng'ombe bora za maziwa, tunazo ng'ombe bora za nyama. Ukitaka tunafanya hivyo, na watendaji wangu wako kazini kuzunguka kila mara kuhakikisha kwamba hii kampeni inafanyika ili tuweze kuwabadilisha mifugo wetu hawa. Hatuwezi kuendelea na hali hiyo siku zote. Kwa hiyo tutakapowabadilisha vile, tutahakikisha sasa ndio mnaipata ile kwamba unaweza ukawa na ng'ombe tu wa kawaida, lakini tukipandisha na mbegu za dume bora, kwa sababu tumepata madume bora ambayo yamehakikiwa kidunia kutoka New Zealand na South Africa, kutoka New Zealand na South Africa, madume yaliyohakikiwa kimataifa ambayo mbegu zake ukiweka tukipandikiza kwenye jike anazaliwa mnyama mwenye sifa hizo za kimataifa. Kwa hiyo utapata ng'ombe bora wa nyama, utapata ng'ombe bora wa maziwa. Ng'ombe wako leo anayetoa lita 1 au anayetoa nusu lita, tukidunga na ile akazaliwa ndama yule, ndama yule atakayezaliwa uwezo wake wa kuzalisha maziwa ni mkubwa wa mpaka kuanzia lita 15 kwa siku mpaka lita 28 kwa siku. Kwa hiyo haya mageuzi, na hiyo ndiyo serikali iliyoamua kuleta ukombozi kwa wananchi wake. Lakini bado tunajenga maabara kubwa sana pale Mpwapwa. Maabara ile ina uwezo wa kusambaza mbegu zilizo Zilizorutubishwa moja kwa moja. Yaani tunaweka mnyama mwenyewe aliyezalishwa tayari kwenye dumu, kwenye jike. Lile jike kazi yake ni kuzaa tu, kwa sababu linawekewa ndama moja kwa moja tumboni, kadogo kabisa, kazaigot kadogo kabisa, kanaingizwa mle, kanaanza kukua tu. Kwa hiyo yeye ndama yule kazi yake inakuwa ni kumbeba tu yule mtoto mpaka anazaliwa. Na hizo teknolojia zote, maabara hiyo itaanza kufanya kazi mwezi wa kwanza.
Amesema serikali itafanya kazi usiku na mchana katika kuhakikisha wafugaji wanapata haki zao na sekta ya mifugo inachangia uchumi wa taifa.
Kwa hiyo wewe unachagua, ukitaka unataka uzalishe ng'ombe mwenye rangi nyekundu na nyeupe, tunakupa, tunaweka kwenye jike na jike linazaa hivyo hivyo tunavyotaka. Ukitaka kuzalisha ng'ombe mwenye kichwa cheusi alafu mwili mwingine mweupe, na kwenyewe tunafanya hivyo hivyo, tunaingiza, anazaliwa. Kwa hiyo tunazo njia tatu za kuboresha mifugo sasa. Tuna hiyo artificial insemination ambayo ni uhimilishaji wa kutumia mbegu kwa kutumia mirija, lakini ya pili ni kutumia yale madume bora. Ya tatu ndio hiyo ya kutumia inaitwa uhamilishaji. Hii artificial insemination inaitwa uhimilishaji. Hii nyingine inaitwa multiple ovulation and embryo transfer, MOET. Kazi yenyewe unaweka mbegu ambayo tayari imesharutubishwa. Kwa hiyo hizi njia tatu tuna uhakika tutaleta mageuzi makubwa sana ya mifugo yetu. Kampeni nyingine ya pili ni kukataa ng'ombe wetu kufa kwa magonjwa. Tumekataa na tumezindua mkakati wa kitaifa wa kudhibiti magonjwa, kudhibiti madawa yanayoingizwa hapa nchini. Kwanza mifugo wetu lazima tuwatibu, tusiwatelekeze wafe na maradhi. Tupo. Kwa nini mifugo wanakufa bila matibabu? Kwa nini mifugo wanakufa bila chanjo? Ng'ombe wetu wanakufa tu, wanakufa tu, hakuna matibabu, hakuna tiba, hawaogeshwi. Tukasema tuzindue mkakati wa kudhibiti magonjwa ya mifugo. Hatutaki tena ng'ombe wetu wafe. Kwanza, wajibu wa kuogesha mifugo kila wakati, kuhakikisha kwamba washambuliwi na kupe. Lakini hata wale ambao hawana majosho, tuna kampeni ya kujenga majosho kila sehemu. Lakini vile vile kila mwananchi anao wajibu wa kuhakikisha kwamba anayo pampu hata ya mkono ya kuhakikisha mara kwa mara, walau kila wiki ng'ombe wake wanapigwa pampu ili wasife tena na maradhi. Haya mambo yanawezekana, na katika kufanya hivyo tuungeni mkono. Hakikisheni mnaogesha mifugo, lakini hakikisheni mnawajibika moja kwa moja. Wafugaji sisi wakati mwingine tunajisahau. Una ng'ombe 100, una ng'ombe 20 au una mbuzi 100, mbuzi 300. Kuuza mbuzi mmoja tu kwa ajili ya kuwatibu wengine ni tatizo. Uko tayari hata kundi zima liteketee, kwa sababu tu huwezi kuuza ng'ombe mmoja ukanunua dawa zote zinazotakiwa ukaweka ndani ukaanza kutibu mifugo yako.
Hata hivyo, waziri huyo ameonyeshwa kusikitishwa na baadhi ya watu wanaoshindwa kuipa kipaumbele sekta hiyo ya mifugo licha ya mchango mkubwa wa kiuchumi unaotolewa na sekta hiyo ya mifugo kwa kushindwa kuweka mipango mizuri na kusaidia wafugaji hapa nchini.
Na usiku na mchana tunafanya kazi kuhakikisha kwamba wafugaji hawa wanapata haki zao, wafugaji hawa na mazao haya yaweze kulinufaisha taifa. Tuna mifugo mingi jamani, mifugo ng'ombe, tuna ng'ombe milioni 30.5, ng'ombe milioni 30.5, mbuzi milioni 18.8, kondoo milioni 5.3, mbuzi nimesema, punda 595,000, nguruwe milioni 1,900,000, kuku milioni 36.6 kuku wa kisasa, na kuku wa kienyeji ni milioni 38.8, 38.2 kuku wa kienyeji. Ni taifa lenye mifugo kila mahala, lakini kwa nini wafugaji wenyewe Hawanufaiki. Kwa nini wafugaji wenyewe wana maisha duni? Kwa nini taifa lenyewe halinufaiki na mifugo hii? Tumekosea mahala, na mahala hapo lazima tuparekebishe. Na katika kuparekebisha, na ndio maana lazima tukimbie wakati wengine wanatembea, kuhakikisha kwamba mifugo hii inawaletea manufaa wafugaji, mifugo hii inaliletea manufaa taifa, taifa liweze kukusanya kodi nyingi za kutosha kutokana na mifugo. Hauwezi ukawa na taifa kubwa kama hili halafu hakuna uchumi unaojengwa na mifugo. Mifugo sio ya kuzidiwa na nishati na madini. Mifugo sio ya kuzidiwa na mali asili na utalii. Kule mali asili na utalii kule si wanaenda kulipia tu kumuona twiga. Wanaenda kulipia tu kulipa 10,000 amuone. Amuone swala, amuone nini. Lakini huku kwenye mifugo, mifugo huyu anaenda kulima, anabeba mgonjwa kumpeleka hospitali, anatoka kulima, anabeba mazao kuyatoa shambani kuyaleta nyumbani, anayabeba kuyatoa nyumbani kuyapeleka sokoni. Mifugo hawa ndio wanaouzwa kujenga shule hizi. Mifugo hawa ndio wanaouzwa kujenga zahanati hizi. Mifugo hii ndio inayouzwa kujenga zahanati hizi. Mifugo hii ndio inayouzwa sisi kutibiwa hospitali. Mifugo hii ndiyo ambayo inafata maji, ndiyo ambayo inapeleka mama mjamzito kwenda kujifungua. Mifugo hii ndiyo inayolinda nyumbani, ulinzi, mbwa wanalinda. Mifugo hii ndiyo wakati mwingine ni kitanda, kwa maana ya ngozi ile unalalia. Mifugo hii ndiyo kiatu, mifugo hii ndiyo chakula, mifugo hii ndiyo maziwa, mifugo hii ni kila kitu. Hamna cha kutupa. Mifugo hii ndiyo mbolea. Ukizungumza kilimo leo, mkijivunia mara kilimo cha nini? Cha mahindi, kilimo cha pamba. Ukizungumza leo kilimo cha pamba, ukizungumza kilimo cha mahindi, ukizungumza kilimo cha mpunga, unazungumza mifugo na ushahidi upo.
Katika uzinduzi huo wa mnada wa mifugo wa kimataifa wilayani Butiama, waziri huyo wa maendeleo ya mifugo na uvuvi Mheshimiwa Luhaga Mpina ametumia nafasi hiyo kutangaza operesheni Nzagamba awamu ya pili kwa ajili ya kupambana na vitendo vya utoroshwaji wa rasilimali za nchi kwenda nje ya nchi bila vibali ikiwemo mifugo.
Nenda kwenye mikoa ambayo walikuwa wanalima kwa jembe la mkono, kwa ndugu yangu hapa Adam Malima, nenda kawaulize walikuwa wanazalisha tani ngapi za mpunga kabla ya wafugaji hawajavamia maeneo hayo. Nenda kawaulize Ruvuma, kawaulize Morogoro, kawaulize wakulima wa pamba wote hawa. Pamba yote ile imelimwa na ng'ombe. Hawahitaji hata kuwekewa diesel. Hatununui diesel kutoka nje kwa ajili ya kulima, ni kufunga tu unaenda kulima. Kwa hiyo unapozungumza mifugo unazungumza na taifa la Tanzania. Taifa la Tanzania kama leo ikitokea mifugo haipo, litatangazwa kati ya taifa masikini kupitiliza. Kwa sababu mambo mengine yanafanyika tu. Hata sasa hivi amekuja babu, amekuja mjomba, mnachinja tu mbuzi kule, kondoo, wala hata mwenyekiti wa kijiji hajui, wala mtendaji hajui, kila mtu na familia yake. Kuku unachinja tu nyumbani, ng'ombe mmefurahi mnachinja, harusi mnaoana mnachinja. Hayo ndiyo maisha ya Watanzania na hiyo ndiyo mifugo. Ninayasema hayo pia kwa sababu wako watu ambao wanaona mifugo kama vile taifa hili limepewa laana na Mwenyezi Mungu kuwa na mifugo. Na ndio maana kila mahala ni kuisakama tu. Kila mahala wafugaji wamekosea tu. Kila mahala wafugaji ni wakosefu. Migogoro isiyoisha. Wengine wanaona tu mifugo hii ni kama taifa tulishapewa laana na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila mtu unakuta kwenye kijiji hakuna mipango ya wafugaji. Kwenye kata hamna mipango ya wafugaji. Kwenye halmashauri hakuna mipango ya wafugaji. Kila mahala akigusa mfugaji anamwambia hili ni eneo la mwekezaji. Akigusa huku hili eneo huko karibu na chanzo cha maji huruhusiwi. Ukigusa huku kuni bondeni huku hamna kusogeza ng'ombe. Hawa ng'ombe waende wapi? Wakanywe wapi maji? Wakachunge wapi? Hawa ng'ombe hawana uwezo wa kuchimba wao. Hawana uwezo wa kufukua wakapata maji.
Lakini ng'ombe hao wameumbiwa mtu ili huyu mtu sasa yeye awathamini na kuwatunza. Kama wewe unakunywa maji, na wenyewe wachimbie maji wanywe. Kama mnakunywa mtoni, basi msilime mpaka njia za mtoni washindwe kwenda kunywa maji. Sasa saa nyingine mto wote umelimwa, sasa ng'ombe hao wanakunywa wapi? Saa nyingine mnasema ziwani mtachafua mazingira. Sasa kama ziwani watachafua mazingira, sasa wako wachimbieni basi bwawa wasifike huko, wachimbieni visima basi wasifike huko. Lakini nayasema haya kwa sababu baadhi ya watendaji wa serikali wanashiriki sana hujuma hizi. Lakini mifugo hii kwa nini inatoroshwa kwa wingi hivi? Na hili lango la mlango wa kwenda nchi jirani tulio nayo hapa Kenya, mifugo mingi sana inatoroshwa katika hili lango, lakini viongozi wote wapo. Kwa nini inasubiriwa mpaka ije wizara kuja kufanya haya? Kwa nini asubiriwe mpaka waziri wa mifugo, asubiriwe katibu mkuu wa mifugo kuja kufanya doria katika maeneo haya? Mwenyekiti wa kijiji na mtendaji mkuu wa wilaya, mkurugenzi kwenye geti, ng'ombe wanatoroshwa, kila mtu anaona sawa. Kila mtu anaona sawa. Mkurugenzi mtendaji wa eneo hili anaona sawa sawa, na watendaji wake wa kata wa vijiji wanaona sawa sawa. Ng'ombe wanatoroshwa usiku na mchana hapa. Mpaka kwa nini ije wizara kufanya hii kazi?
Naye katibu mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya mifugo Profesa Elisante Ole Gabriel amesema mnada huo licha ya kutumiwa na mikoa hiyo kuuza mifugo yao, pia utatumika katika utoaji wa vibali mbalimbali vya kusafirisha mifugo na mazao yake.
Lengo kubwa, Mheshimiwa Waziri, ni kuhakikisha kwamba mnada huu utasaidia kuokoa uuzwaji wa ng'ombe holela, hasa wanaotoroshwa kwenda katika nchi za jirani. Mnada huu sana sana utasaidia pia mikoa ya Mwanza, Shinyanga, Kagera na Simiyu, na tunaamini kwamba hili litakuwa ni jambo la maana na ni ukombozi mkubwa sana katika biashara hii ya mifugo. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndugu waalikwa na ndugu wananchi, niseme kwamba mnada huu utakuwa na mambo makubwa sita ambayo yatakuwa yanafanyika hapa. Moja ni ukaguzi wa afya ya mifugo, lakini pia ukaguzi wa vibali vya kusafirishia mifugo, Mheshimiwa Waziri. Lakini pia kutakuwa na ukaguzi wa mazao ya mifugo yanayosafirishwa ndani na nje ya nchi, lakini pia ukaguzi wa vyakula vya mifugo, lakini vile vile utoaji wa vibali vya kusafirishia mifugo, mazao ya mifugo na vyakula vya mifugo ndani na nje ya nchi. Na vile vile itafanya kazi kubwa sana ya kukusanya maduhuli ya serikali, jambo ambalo hata Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli ndilo analolisisitizia sana na ambalo na wewe ndilo unalotuelekeza sisi wasaidizi wako kwamba tuhakikishe kwamba maduhuli ya serikali yanakusanywa. Mheshimiwa Waziri, moja ya mafanikio makubwa ambayo tunategemea yatapatikana kwa kazi hii leo kubwa inayotufanyia ni kuimarika kwa ukaguzi wa afya ya mifugo kama nilivyotangulia kusema awali. Kufunguliwa kwa mnada huu, Mheshimiwa Waziri, kutawezesha ukaguzi wa mifugo kufanyika kwa ufasaha zaidi. Kwa kipindi tu cha mwaka 2014 mpaka 2017 tayari imesadikiwa kwamba au mahesabu yaliyofanyika ni kwamba ng'ombe 100,586 wameshakaguliwa hapa na pia kondoo 39,365, lakini pia vyakula vya mifugo, Mheshimiwa Waziri, vyenye uzito wa tani 17,757. Ndio hasa takwimu ambazo zimekuwa zikipita hapa kufikia Septemba tarehe 30 Septemba mwaka huu.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mara Bwana Adam Malima, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoani humo, mbali na kuipongeza wizara hiyo kwa kujenga mnada huo, ametumia nafasi hiyo kutangaza operesheni kabambe katika kupambana na vitendo vya wizi wa mifugo mkoani humo.
Kwenye swala la wizi wa mifugo hakuna kuvumiliana, Mheshimiwa Waziri, hakuna. Wizi wa mifugo ni tamaduni chafu, inahusisha watu ambao wao hawataki kutunza mifugo wakapata mali zao kwenye utajiri wa kufuga, wanataka wao wanakwenda usiku na mapanga na manini, wanaiba mifugo, wanaikatisha huko. Kuna mifugo inatoka Musoma, sijui Butiama huko, tunaenda kuikuta Serengeti kule karibu na mpakani. Lakini wanapoiba lazima watakuwa wamekatakata watu na kuua na kufanya na nini.
Sasa Mheshimiwa Waziri, tumekubaliana na kamati ya ulinzi na usalama mkoa na kamati za ulinzi na usalama za wilaya, swala la mifugo, tukiwakuta wizi wa mifugo hao ni kama wahujumu uchumi, kwa sababu wanahujumu uchumi wa wafugaji mdogo.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi na wafugaji na wananchi wa eneo hilo wameipongeza serikali kwa kukubali kujenga mnada huo wa kimataifa katika eneo hilo.
Mimi nishukuru sana serikali ya awamu ya tano hii kutuletea hapa mnada. Sisi wananchi wa Kirumi tunaufurahia huu mnada huu kwa ajili ya kutusaidia sisi wenyewe kwa ajili ya biashara zetu ndogo ndogo, hata sisi tulikuwa tunafanya. Kuleta hapa ng'ombe kutakuwa ni rahisi sana, kwa sababu tunatoka jirani na mnada huu ni tofauti kama tulivyokuwa tunakwenda mnada wa Kenya na minada mingine ya mbali. Kwa hiyo hii itatusababisha sisi hawa ng'ombe kuwauza kwa urahisi kwa ajili ya kuleta ng'ombe hapa jirani katika mnada huu wa kimataifa.
Kwa kweli sisi tunafurahia kutuwekea hapa mnada jirani, kwa sababu ng'ombe tulikuwa tukiziweka mazingira tofauti tofauti, tunaibiwa mazingira, ng'ombe zetu zinaibiwa kutokana kwamba mtu unachukua mfugo na upaki jirani, kesho kujiandaa kwenda mnadani unakuta tayari mtu kaisha kupokonya, unaanza kusononeka. Umeona? Lakini kwa mlivyotuwekea jirani hapa tunafurahia sana. Kwanza tunaishukuru serikali kwa kutuandalia mnada jirani hapa, mnada wa kimataifa.
Naye mwenyekiti wa wafugaji mkoa wa Mara akiongea wakati wa uzinduzi wa mnada huo, Bwana Mrida Mshoja ameipongeza serikali ya awamu ya tano kwa ujenzi wa mnada huo ambao amesema utasaidia kwa kiasi kikubwa kudhibiti utoroshwaji wa mifugo kwenda nje ya nchi.
Lakini leo tumepata mnada mkubwa wa kimataifa. Ng'ombe zetu zilikuwa zinatoroshwa kwenda katika nchi jirani ya Kenya, lakini sasa leo tumepata mnada mkubwa. Na ndugu wafugaji, niwaambie, huo mnada utazidi hata wakubwa wa Dar es Salaam, kwa sababu mimi mwenyewe nimeshuhudia pale Bunda tumekaa kila wiki Jumatano na Jumamosi lori 30 zinazotoka mkoa wa Simiyu, Mwanza, Geita na Tabora na mkoa wa Mara wenyewe ni lori 30, ambayo kila lori moja inapakia ng'ombe 45. Ni maelfu ya ng'ombe. Mimi tu nichukue nafasi hii niwaombe wananchi wa Butiama. Tulikuwa mimi kama mwenyekiti naomba hata tuongezee eneo, kwa sababu kwenye taarifa ya katibu mkuu unasema mnada huo utabeba ng'ombe 300. Hapa kuna maelfu ya ng'ombe, sio 300. Na biashara hapa zitafanyika nyingi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya amesema wakina mama ntilie, biashara zitafanyika kubwa kweli kweli. Lakini nianze sasa kwa kumuomba Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, huo ukisikia mnada wa kimataifa ni mnada kweli kweli, na wafugaji wetu watashika hela nyingi kweli kweli. Mheshimiwa Waziri, tunajua Rais amekuteua kwa nia nzuri, na wewe ni Msukuma, na Wasukuma mnajua ni chapa ya ng'ombe. Tunaomba sasa tupate benki hapa ili wafugaji watakapouza mifugo yao fedha zao wazitunze ziwe na usalama, kwa sababu wakiuza ng'ombe wakaondoka kwenda Musoma au Tarime hawezi wakakosa wadokozi hapo njiani. Wafugaji wetu watanyang'anywa mapesa yao. Tuweke hapa hapa alafu twende nyumbani. Mheshimiwa Waziri, pamoja na hayo tuna maombi mengi sana kama sisi chama cha wafugaji. Juzi katibu mkuu wa wizara amekuja kutuzindulia mpango wa uhamishaji wa mifugo kule wilaya ya Serengeti, na sisi kama wafugaji jambo hili tumeipokea kweli kweli, na bahati nzuri umetuletea na mnada. Tunaomba sasa tupate mtungi wa kuhifadhia hizo mbegu ili tuzalishe ng'ombe wa miaka miwili ambao tukileta kwenye huo mnada tunauza milioni 1, sio 400,000 tena. Mheshimiwa Waziri, tunakuomba sana.
Mpenzi mtazamaji, mpaka hapo tumefikia mwisho wa makala hii maalum iliyokuwa ikiangazia uzinduzi wa mnada wa kimataifa wa mifugo mkoani Mara uliozinduliwa na Waziri wa Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Luhaga Mpina katika eneo la Kilumi mpakani mwa wilaya za Butiama, Rorya na Tarime, ambao utatumika kuuza mifugo ya mikoa ya kanda ya Ziwa, Kati na Magharibi. Mpaka wakati mwingine, asanteni.